Ilikuwa siku kama nyingine kwa watoto hao waliokuwa wakicheza kando ya ukuta huu, lakini leo hali ilibadilika kwani ukuta uliporomoka. Kisa hicho ambacho kilisababisha mauti ya mtoto wa miaka 7 na kumjeruhi mwingine kiliwadhagabisha wakaazi wa eneo hili la Muchanganyiko ambao walifanya maandamano. Hasira zao zilielekezwa katika madarasa ya shule ya upili ya elimu ambako waliyateketeza na kuharibu mali ya thamani. Shirika la Msalaba Mwekundu liliingilia kati ili kufanikisha shughuli za kuzima moto, lakini juhudi zao hazikufua dafu kwani moto ulizidi kuenea. OCPD wa eneo hilo Nguthu aliwataka wakaazi kutochukua sheria mikononi mwao, huku akiahidi kufanya uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Waandamanaji hao, ambapo pia inasemekana walipora vitabu na vifaa vingine katika eneo hilo, walipewa onyo kali ingawaje hakuna aliyekamatwa. Tom Omulo, Nipashe Wikendi.